Warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kigogo kutokea Instagram ameweza kutoboa siri kwa nini Chief Godlove amehamisha magari yake ya kifahari na kuelekea nchini Kenya. Kumbuka alienda Kenya kwa ajili ya kikazi kama alivyotuambia, lakini sasa ni kwamba alikuwa magari yake makali ya kifahari kwa miacha huko Tanzania na yeye akiwa nchini Kenya pamoja na Pipi Jojo. Sasa kitu ambacho kinasemekana kwamba kuna siri nyuma ya pazia ambayo imemfanya Chief Godlove kuyachukua magari haya na kuhama kabisa Tanzania na kuhamia kule Kenya. Sasa Kigogo ametutonya bwana udaku ama siri nzito ambayo imemfanya Chief Godlove na imekuwa ghafla sana. Kwa nini atoke Tanzania na kuelekea kule Kenya, na kwa nini achukue magari yake ayaondoe Tanzania na kuyapeleka Kenya? Aliandika hivi: mtoto wetu sio kuwa tunamuonea wivu, hapana, ni kuwa mtoto ana kesi mahakamani na ukweli ni kwamba hawezi kuingia Tanzania, na kama ataingia ni lazima akamatwe. Samosi ya kumkamata ipo tayari. Kwa hatua za haraka haraka, hata utamwona akiingia Tanzania kwa sifa alizonazo huyu angekuwa kaishafika da kupiga show off, na alivyo trending hivi ilikuwa fursa yake, so tuendelee kumuona Uganda na Kenya. Kosa alilofanya huyu, alikula kale kabinti ambapo kwenye vidole vyake vimepandana na ni kauninu. Ukiweza kula kabiti mwenye kidole kimepanda huwezi kuwa na sawa, ni sharti uanguke moja kwa moja. Hata ule usanii wake suni utakuwa kuishne na watachukana na kutengana, ila sasa wameisha poromoka na anguko hili litakuja sio mbali sana, maana ukiweka sana lazima upayuke. Ile sio dawa bali agano la maisha lazima kuliheshimu. Sasa ni kwamba hapa kuna vitu ameviweka kodi, ni kwamba kuna kesi inasemekana kwamba kuna kesi mahakamani inayomhusu Chief Godlove na hatujui ameshtakiwa na nani lakini pia anasema kwamba huwezi kumwona akiingia Tanzania kwa sababu tayari kuna summons ya kumkamata, yani iko tayari. Kwa tayari akishaonekana tu ni kuwekwa kizuizini ili kuweza kujibu mashtaka ambayo yanamkabili. Ukiachilia mbali na kesi ambayo inatajwa na Kigogo kwamba inamhusu Chief Godlove moja kwa moja, kuna hii sababu nyingine ni kwamba ametembea na kale kabinti. Sasa hapa kabinti ambako kanatajwa ni Pipi Jojo. Pipi Jojo ni msanii wa Chief Godlove. Kumbuka ile ngoma ya Chakacha iliyofanya vizuri. Sasa inasemekana kwamba Pipi Jojo bwana ametembea na Chief Godlove, na wanasema kwamba kwa masharti aliyopewa kijana hawezi kabisa, au sio bwana, kutoboa kama ametembea na kale kabinti, kwa sababu ni anguko kubwa sana kwenye utajiri wake, na ndio maana tunaona ameamua kuhama kabisa Tanzania, na anasema kwamba lile agano ambalo amelivunja Chief Godlove ni agano la maisha. Yani alichokifanya Chief Godlove amefanya kitu ambacho anajua kabisa kwamba kitamgharimu maisha yake yote. Sasa hapa Kigogo anajaribu kutuelezea kwamba labda kuna masharti ambayo aliyavunja wakati akiwa Tanzania, na inaonekana kabisa kwamba kosa alilofanya ni kwamba litaenda kumgharimu moja kwa moja, pengine ingeweza kupoteza hadi maisha. Sasa ndio tunaona kwa namna moja ama nyingine ameweza kuondoka, na wanasema kwamba ukiweka vitu vile sana lazima upaweke, ila sio dawa bali agano la maisha. Kwa hiyo inabidi aliheshimu. Sasa kitu kama hicho inaonekana kabisa kwamba labda kuna vitu fulani fulani ambavyo Chief Godlove amevikosea kwa sababu pengine kuna yale madai ya watu ambao wanamtaja Chief Godlove labda ameweza kumtapeli labda mtu ama watu, kwa sababu sasa hivi anatajwa kuwa miongoni mwa watu ambao sio watu wazuri, au sio bwana, kwa sababu wanakuambia tajiri huwa haongei sana. Sasa yeye huwa anaongea mno, na kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwa nini anamiliki magari ya kifahari, lakini kingine ni kwamba Kama anamiliki magari ya kifahari kwa nini hawaonyeshi kazi anayoifanya? Kitu ambacho Kigogo anaelezea kwamba inapelekea Chief Godlove kuandaliwa hati ya kumkamata, kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo amevikosea huku Bongo na kuamua kuhamia Kenya, kwa sababu kwa kitu ambacho amekifanya ilibidi lazima aende akaiambie mahakama kwa kitu ambacho amekifanya, kwa inabidi akamatwe na atiwe nguvuni. Na ndio maana tunaona alitangulia kwanza, alafu magari yanaonekana kufuata kwa nyuma. Sasa kumbe kuna jambo pengine labda liko nyuma ya pazia, na ndio maana imemfanya Chief Godlove kutoka Tanzania kuelekea kule Kenya. Labda kuna vitu ambavyo kiukweli amevifanya Bongo na ameona kabisa kwamba hivi akizidi kukaa hapa basi atazidi kupotea. Sasa maoni ya wadau mbalimbali wakizungumzia sakata zima la Kigogo kuzungumzia kuhusiana na Chief Godlove kuhamia kule Kenya. Mmoja anasema kwamba itoshe kusema dogo anaenda kupiga comeback, manake anaenda kuwaziba midomo wabaya wake. Alikosea kutembea na Pipi Jojo, angeendeaga tu, au sio? Mmoja kaandika kwamba unatutoa kwenye reli kaka na makombolelo. Kwa maana nyingine inabidi mwingine sema alafu huyu Kigogo ndo tapeli wa mtandaoni, anakwambia bando 40,000 kitu kama hicho. Nilichogundua hapa huyu Kigogo ni wa kuvundika na sio yule OG. Nyimbo yetu Kombozi unaitumia vibaya. Kigogo unaitumia Kigogo hana huu mwandiko. Aise, tuache na nyimbo yetu hii ni kamba, ila Bongo mtu asisafirishe gari eti kafilisika. Du, ndio maana tuendelee, haters wamejaa. Shida ni kwamba wewe umehadisiwa, ndo shida hiyo. Leo umekosa story hizi, ndo habari gani za udaku? Na mkubali sana huyu jamaa anatoa motivation ya kupambana, sema ndo hivyo tena, amenyang'anywa magari, au sio bwana? Nilijua tu akisema kwamba alijua tu kwamba lazima yamkute mazito Chief Godlove. Mwingine akasema kwamba ipi, pengine nilijua angeweza kukamatwa. Sasa wewe kama shabiki unahisi labda kwa haraka haraka, kwa sababu tayari tuko dilema, tunaona magari yamemfikia kule Kenya na tunaambiwa kwamba atakuwa anaonekana kule Kenya, atakuwa anaonekana kule Uganda, kwa sababu ukimwona anaingia Tanzania lazima akamatwe. Je, kuna ukweli gani au tusubirie muda ufike tuone kama je anaweza kudondoka Bongo? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.